Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV popote pale ulipo. Imani yangu kubwa ni kwamba wewe umuheri na umzima wa afya. Ni kualiki mara nyingine tena katika kipindi chetu cha INFOS MINUTE. INFOS MINUTE ni kipindi ambacho kinakuletea habari kemkem zinazojiri hapa na pale. Ni kwamba leo tuko katika mji wa Kalemie. Kalemie ni mji mkuu wa mkoa wa Tanganyika ambako Israel kupitia neno la Mungu imekumbuka watu wa Kalemie, imetuma chuo kikuu cha kufunza watu Biblia na kujua mambo ya Mungu, kutengeneza wahubiri wa injili mpya. Tuliposikia taarifa hii, tumetamani kujua hichi chuo, haya masomo ya Biblia yanalenga nini, yamekuja namna gani, tangu wakati gani, yanatafuta watu wa aina gani, na je, wanapana shahada zile ambazo tunaita diploma, certificate au vipi? Na tuko na mmoja kati ya viongozi wa chuo hicho hapa mjini Kalemie. Ndugu, ujambo?
Jambo.
Karibu tena hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante.
Tunaweza kujua majina ya kwako? Mtazamaji wetu anatamani kujua majina yako, unaweza kujitambulisha?
Jina yangu ni Okoko Patrice, Okoko Luka Patrice.
Okoko Patrice, tumepata taarifa ya Ministère Beth Ariel Afrique ambayo imetuma chuo kikuu cha Biblia katika mji wa Kalemie. Hizi taarifa ziko namna gani?
Sisi tunakuja hapa kwa sababu ya kuleta masomo ya majifunzo ya Biblia, kwa sababu watu pale ya kutoka kwenda mafasi mbalimbali, kwenda maetranger ama kwenda nani, hapa Kalemie watu waanze kujifunza Biblia ndio wafate madokima yenye kuenea, kwa sababu anaweza kutoka fasi ingine anaenda kufundisha mambo za Mungu.
Chuo hicho kimetokea wapi?
Hicho inatoka Israeli.
Kwa nini Israeli wakaona Kongo tu na wakati Kongo kuna makanisa mengi?
Lakini kwa ukweli kwa Kongo ina bahati nzuri ya watu kuipenda, na ndio maana waliangalia kusema nono ifo twende pale pa Kongo na Kalemie ifungue mulango ya ile masomo kuanzisha.
Na kwa sasa mumekuwa na muda gani tangu mmefika hapa Kalemie?
Hapa Kalemie tangu sisi kufika tulikuwa mbele ya hapa tunakaa, tulikuwa nachungia vitu vimwe vimalizike, lakini tunakuwa na mwezi mmoja na nusu hapa Kalemie. Na leo ndio maana nipenda kupanda katika radio kwa sababu kusema pana wakati naenea sasa ya sikuambia watu waanze kujua, je tutafanya je juu kwa sababu masomo ifungukwe.
Mliona kuna mapungufu gani hadi mletee watu mafundisho ya Biblia? Kuna mapungufu gani kwa watu?
Sisi hatuone sema watu wana kuko mapungufu gani nyo wanapunguka. No. Sisi tunasikia watu buluma, watu wa kutoka hapa kwa mapastori wengine wanatoka hapa wanaenda mafasi mbalimbali kwenda kusoma majifunzo ya Biblia kwa sababu wapate ile mabibali. Sasa sisi tunaona hawataenda, na tuna hekima mingi ya kuita watu wanakuya hapa, hii masomo inakaa hapa, hii masomo inafunzwa hapa, na watu wanatoka kuwa walimu wakubwa kama vile mahali ingine, kama vile metranger kwa mahali pengine pengine wiko kuliko siku vatiaka mbali ifo wana wao wakaanze kuja hapa kwetu Kalemie ama wetu Mkongo bafunze mambo ya Mungu.
Nchini Kongo hichi chuo kiko wapi na wapi?
Hapa tunaanzisha hapa Kalemie. Hapa Kalemie ndio nataka kuwa mwanzo ya siku fungua na isamba.
Umesema mna mwezi mmoja tangu mmedema, masomo rasmi kujifunza itaanza lini?
Kujifunza itaanza mwezi wa tatu ndio tunaanza masomo. Kama tunamaliza tunaanza masomo. Tunangojea vitu vimoja vifike apres tufungue.
Mna milango ngapi? Mtafungua milango ngapi darasa?
Darasa letu iko mu 4 niveau. Iko mu 4 niveau. Tuko na darasa la kwanza ni wakati ya watu bale bakupenda kupata certificat. Kesa vile tunaita huko kwa masomo zingine premiere kwa kupata certificat. Ile certificat unasoma, unajifunza, kisha ujifunza, tunafanya sherehe mkubwa kwa kupata ile document. Hata wakubwa wa nchi wenye kuhusika wa provincial wanapasha kufika pale makao kwa ile kiwango ya kukabula document yako kwa sababu ipate kuigusa na waone. Kisha tunatoka mu certificat, tuko na juu ya mtu kupata diplôme. Kuko wale wenye kuhusika kupata diplôme huko wanakanivoka juu kwa sababu apate diplôme international. Si tunaleta ni juu ya international, hapana diplôme locale, no. Ya paka mpei hautatokaka nje kwenda kufunzisha habari ya Mungu mahali ya étranger, no. Sisi tunafunzisha hapa hapa, wewe unapata na unaenda nje kuma mapei ingine ingine unaenda fundisha habari. Kisha kutoka mu diplôme unaweza kupata document zingine za kufuata pale, ni document banaita grade, sable graduat. Unapata na ile graduat international ya Biblia, unakuwa mkubwa kule. Ndio tunaanza kupata wale wenyewe wanakuwa naita wengine wa formateur wenyewe tunaweza kuwabeba ama wengine wanaweza kuwa kwa kuwakabula mahali pengine hakuweza kwenda kufundisha hata nje mafasi nyingine hayakuwa, lakini tunakabula watu wanaenda mafasi mbalimbali. Na ya mwisho tunaenda kukabula njo master. Master njo licence. Ile licence nako unapata international ya Bible. Ni Bible hii moja yenyewe unasoma Biblia yako, wewe unajua Biblia yako mpaka mwisho, kuyua moya kufundisha na kuonesha watu maana ya Biblia. Kisha kumaliza hapo, tunakuacha, tunakufanyia karakasi yako, tunakukaburia na tunafanya shangwe, tunakabulana mikono ndugu. Njoo hivyo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, ni unafuata ndugu Okoko Patrice, ni mkufunzi mmoja kati ya viongozi wa chuo hichi cha ambacho kinaitwa kimetokea Ministere Bet Ariel Afrique. Wamekuja kufunza watu maandiko matakatifu ya Mungu yanayoitwa Biblia, na kwa sasa wako hapa Kalemi. Lakini sasa mnatafuta wanafunzi wa aina gani? Masharti, conditions za mtu kuwa mwanafunzi wenu.
No, sisi hatuna na masharti ya nguvu wala nini. Si tunadai watu wote wenye kupenda kujifunza Biblia wa madhehebu ama makanisa mbalimbali yoyote, si tunawaalika. Si hatukutoe mkanisa lako, si tunakuita wewe ukuye ujifunze, njo kwa sababu kesho fitina wewe kuikaa kama unafuata hata maandiko nakwambia Yesu anaambia wanafunzi yake, "Nendeni katika duniani mahali popote mkafundisha habari njema." Hawakukuweka wewe uikale mahali moja, uikale tu 30 ans mu église moya, wewe ikalake kome mwaminifu wabo ama mshiriki wabo. Hapana, na wewe ukuwe kama vile mwalimu mwingine, paske neno la Mungu litangazike mahali popote ulimwengu wote mzima. Ndio tunaita watu wakuye, kwa sababu wakuye wajifunze sasa Biblia, paske na yako male haito inawe kuwa pasteur, hapana kubakilia tu paka Mkongo. Ah ah, Mungu ana paka Mkongo, ifo na wewe utoke mapei mbalimbali. Hii inadai watu wenye kujua, paske wende wakafundisha habari njema la Mungu.
Ili mtu abobee, akomae, amalize kabisa, naomba miaka mingapi?
No, selon mule mwenye utaingia ni miezi 3, miezi 6 inaisha.
Malipo?
Malipo tunapofanya hivi, ule mwenye kupenda kuingia mu je kupata certificat. Mu certificat tunayabeba ni $20. Certificat ni $20. Avant ukuye mbele kuingia wewe kujifunza, kuya kusema na kile ujiandikisha ni 5000 francs tu. Unapeleka 5000 francs, bana kubeba kuwa mwanafunzi, banakutia ndani. Kisha malipo sasa ya wewe ya masomo, wewe unalipa tu ni $20. Ile $20 utalipa hivi. Utalipa $20 mu trois catégories. Catégorie ya kwanza utalipa $10. Catégorie ya pili, masomo iko naendelea, unalipa $5. Catégorie ya tatu unalipa $5, unamaliza. Unabeba certificat. Wewe wa certificat. Kama wewe ni wa kufunza nini juu ya kupata diplôme, pale pa diplôme wewe utalipa $50 juu ya kupata diplôme. Na ile diplôme mu premier point utalipa njo mu $50 wewe utalipa njo $25. Unanifuata mwalimu? Ndugu haina hata mashaka kusema ye kukimbia kusoma. Oh, banaweza kulipa je batalomba wote mara moja. Ah ah. Si hatudai wewe ulipe mara moja. Si tunakwambia ukui. Mule mkulipa wewe unaenda kufikisha ya kwanza utalipa njo $30. Parce qu'on nifuate bien. Utalipa $30. Ya pili utalipa $10.
Na ya tatu unalipa $10, unamaliza masomo yako pale. Naona sababu. Na ya tatu we ni juu ya kupata grade, ukuwe gradua wa sehemu ya Biblia, mwenye kujua Biblia. Hii Biblia hiyo ifo kuyua. Haina watu wanasema Biblia ni nyama ya tembo. Ah ah. Sasa tukwambia sasa Biblia ni nyama ya tembo. Nyama ya tembo je? Na wewe Biblia bali kufunza ni wewe upate kuyua tangu mwanzo mpaka mwisho. Jo, hautakuwa na Biblia uko naisoma Biblia, unasoma nusu na unaluka nusu, unasema hapana Biblia ni nyama tembo, ifo anze kuongea nusu na nusu na hapana. Sisi tunakufunza wewe juu hiyo Biblia yote.
Na je, wanafunzi mnawapa mabiblia?
Nono, Biblia wewe mwanafunzi ifo ukuye kwetu sisi tunashurutisha wewe ukuye na Biblia yako wewe. Yako wewe kujiuzia. Hapana sasa sema sisi tulikuletea wewe Biblia yako iko ya hivi, wewe tuletee Biblia yako na ukuye bina Biblia. Kisha mule mbiblia kutakuwa masilabisi mobi fulani fulani. Yenyewe wewe unaweza kunajiuza uko nafunza hayo. Na kwetu tunakataza kama unaanza kuuza nini silabisi, wewe ubebe rafiki yako anashinda kuuza silabisi. Wewe akuya bambe mafoto. Apike mafoto ama atoshe mafotokopi, hapana. Kwa sababu ushinde kuikabula kwingine, mtu mwingine asiyesoma Biblia.
Tuambie angalau hata somo moja ambalo ni miongoni mwa somo ambazo mnazifunza kwa kuvutia wale ambao wanahitaji kuja kusoma.
No, sisi hatuyakuwa kwenda hapa, tuko na ndio kutangaza habari ya kusema tunaleta masomo humu. Hatujakuwa wakati ya majifunzo. Wakati ya majifunzo itajieneza kwa kusema hapa tunataka kufundisha sasa. Ndio tunaanza na kikao cha kwanza ni mambo kuhusu Lucifer, kukuonesha makao ya Lucifer. Je, Lucifer alifika kwenda kuresiri? Na Lucifer ile kujikumu yeye, parce Lucifer alijiita yeye kuwa Mungu. Tukuoneshe juu ya nini na ni nani. Hata humu dunia utajua mtu je ni asio ni Lucifer. Kwa kumjua shetani utamjua. Hauja shetani tu unamtaa shetani, shetani mkinywa. Ifo mjue shetani mwenyewe. Ule shetani mshetani kuna aina gani humu mdunia kwanza. Njo kiingilio ketu. Sisi tunaanza na mafunzo ya shetani, kukuonesha makao ya shetani. Atakaa je na iko naishi je? Njo kwa majifunzo.
Mapastori wengine wa makanisa mengine wanaweza kuja kufuata au kuna watu fulani na kanisa lenu binafsi?
No, sisi hatujaweka kanisa. Sisi tunaweka kwa masomo ya Biblia. Tunaalika mapasteri yote ulimwengu mzima. Hata wakuwe wa mahali gani, hata wa madhehebu gani. Sisi tunawalika wote wakuje. Mimi sasa vile msimamizi wa hii masomo hapa, njoo mimi niwaambia nono, sisi tunakiwa batangazia baada ya kusema masomo hivi inakuja hapa. Na kunaweza kuja wale wafunzi wanaweza kuja, kunaweza kuwa babla, kunaweza kuwa missionnaire bengine ba noir benye wanatakiwa kufunza, lakini tunabambia hapa waanze kujua kusema hivi, tukafika mwezi wa tatu tuna ile masomo inajifungua na watu wote wanaanza kuja, tutawatangazia tena hivi hivi ya kusema hapa tunaanza.
Naam, tunafika mwisho.
Asante.
Neno lako la kumalizia mazungumzo yetu ya leo.
Neno langu la kumalizia ama mazungumzo langu ni kuambia watu wasijiandae kuanza kusambaa mahali popote.
Address kwanza ya mnakopatikana,
Okay, hapa adresi yetu tunapatikana ni hapa pa Maito, karibu na masomo ya Maito, ngambo za pili ndio tunapatikana.
namba zako za simu unaweza kuwapa wakihitaji kukupigia.
Na namba yangu ya simu ni 082 52 13 373. 082 52 13 373.
Naam, ujumbe wako.
Jumbe yangu mimi naalika watu wote wapate kusikia kitu, wasubiri mwezi wa tatu wakuje kwa wingi, kwa sababu tusikamatishe kitu kama hiki kinataka kutendeka Mkongo mwetu. Hapana kuifuatia yake itendeke mwetu Mkongo. Tukibambe na mikono mbili, tukisikilize, tukipalpe mbele, tukijue. Parce tutoshe na si batu, parce mafasi ingine watu wanatafuta watu wa pastor au wakongomani, kwa sababu wakongomani wana elimu bwana. Wakongomani wana elimu. Na ile elimu ya wakongomani tupende waikale tu mkuzabazaba kutembea tembea bure, hapana. Tunabezoea kile kitu kibiko na kile Mungu alibapatia. Bakuje nako kwa sababu afungule mahali popote. Tukafundisha hata nje. Tutoke balimu bakubwa hata nje. Na wao watuamini kweli.
Lakini tulisabu bwana, kwa kuniuliza kwako kwa masomo tunaishia paka ku master. Master maana ni kusema tunaishia ku masomo za juu sana, mtu apate licence. Parce que tulibakia mu graduat. Parce que licence nayo vile vile ndio tunaitia mu $300 kwa mtu kupata licence
ya elimu hii ya Biblia.
Ya ile ya elimu ya Biblia bwana.
Nakusudia kufikia wapi? Mtapanua namna gani?
Bo ile malipo ya ile kwanja ya kwa kupata ile kibali ama kupata licence ya mkono ni tunafikia hayo, mtu anaweza lipa hivi. C'est $300, unalipa $150, la deuxième tour unalipa $75 na troisième tour unalipa $75 na unamaliza na majifunzo yako banaifanya, banakuvika vile vile banavikaka ku université na njo vile batakuvika na wewe. Il faut uuze toge yako, bakuvike kanzu yako, bakuvike vitu yako, après banakukabula parce que unatoka mtu mzima. Na mule ndani muko masomo ya kujua mtu kuwa conseiller. Unaweza kusema sitaweza kazi ya kipasteri, lakini unaweza kuwa conseiller mkubwa, banangu wanakubeba leo hata mpeia juu ya kuleta conseil biblique. Mule mule muko ba conseil ba mama benye ba mama banako ba mama bazima ba mama bakubwa benye banapeleka ile habari fasi nyingine. Njoo habari kama ile.
Shukrani.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapo tumefika mwisho kabisa wa INFOS MINUTE ya leo kutoka hapa Kalemie ambako tumekuwa na Okoko Patrice kuzungumzia kuhusu chuo kikuu cha masomo ya Biblia ambacho kimefika Kalemie kutoka Israel. Ni kutakia kila laheri mpenzi mtazamaji, tukutane tena hapo baadaye katika vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Iyamba Lyetú. Bwana Okoko Patrice, tunakushukuru na kila laheri katika chuo hicho na masomo ambayo umeletea wakongomani hapa Kalemie.
Asante, asante bwana. Tunashukuru.
Upande wa pili alikuwepo San Ferdinand akitusaidia kwenye kamera huko, ila pia Bitunza Rusia Bernadette katika chumba chetu cha upishi na Tony Kamba mbili akiwa kwenye chumba chetu cha mitambo. Mimi ni Thompson Unjibata Ngololia, mwanamfalme wa kizazi chane chenye tukufu tele. Ukiona ulimi mfupi niite G4PE. Halamsiki.